Lakini yote tayari yao yameshapita. Sijui magumu mangapi umepitia. Sijui mateso mangapi ambayo umekabiliana nayo mpaka kafikia hatua ya kuzaa na mtoto kukua kiasi hiki.
Usije ukarudia tena siku nyingine. Kama kuna jambo lolote linalonihusu, nishirikishe mimi mwenyewe kwanza.
Sawa Lisa, nimekuelewa.
Before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you. Baba alikufa kuacha kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo.
Naomba nafasi ya kuwa karibu na mwanangu. Tafadhali babu.
Wewe unajuaje kama hiyo ni damu yako wakati unajua kila kitu?
Najua hilo. Najua kila kitu mzee wangu. Baba alipopata ajali, mama yangu alifariki katika ajali hiyo. Na baba alipata matatizo katika ajali hiyo. Ikampelekea kupoteza uwezo wa kupata mtoto kabisa. Ila baada ya Lisa kupata ujauzito, baba alifurahi sana. Akajua tatizo lake tayari lishaisha. Kumbe sivyo. Kumbe sivyo kama anavyofikiria yeye. Baada ya muda baba akaenda tena hospitali kuhakikisha swala lake je limeisha au la. Ila majibu alivyotoka kwa baba hawezi tena kupata mtoto katika maisha yake yote. Hivyo hii ni damu yangu. Na nipo tayari kwa vipimo kama mtahitaji.
Jarufu, umekuwa shujaa katika vita uliopambana. Hakika unastahili sifa.
Shujaa wa haya mapambano ni wewe Lisa. Nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako.
Kipi hicho?
Usijikatie tamaa kwa makosa yako. Yatumie kama darasa na usiogope kuanza upya.
Oh, sawa. Mimi pia nimejifunza vingi kutoka kwako.
Umejifunza nini?
Maana halisi ya upendo.
Na yaona mafanikio makubwa ya furaha na amani juu ya muungano wa nyota zetu. Lisa, naomba nikuoe Lisa, ili nitimize ndoto zangu na tumlee mtoto wetu tukiwa pamoja.
Nawezaje kufanya hivyo? Nitamtazamaje mkwe wangu hali ya kuwa anayajua maungo yangu? Ulishawahi kufikiria kuhusu hilo?
Mungu katokea toba, kwa maana anajua sisi hatujakamilika. Kujua ugonjwa ni moja ya tiba na tayari tushajua. Lisa, naomba tufanyie kulii tumlee mtoto wetu.
Jalufu, mimi siwezi kuwa mke wako. Sahau kuhusu hilo.
Sawa, mimi sina bahati, nimepoteza mwanamke wa ndoto zangu, lakini naomba tafadhali nisimpoteze na mwanangu. Lisa, nimeandaa pesa za kutosha pamoja na nyumba. Tafadhali nakuomba urudi mjini, nitakufungulia pia na biashara ili niweze tu kuwa karibu na mwanangu.
Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa kuacha kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo.
Tulia sasa.
Ah.
Karibu.
Asante. Habari za saizi?
Salama.
Jambo.
Msalimie baba.
Habari.
Jeuli mwanao. Msalimie baba.
Ah, mkicha. Marhaba. Umekuwa mwanangu. Vipi, mmeamka salama?
Si tuko poa kabisa, namshukuru Mungu. Vipi, mbona asubuhi asubuhi leo? Tulia.
Ah, Lisa. Sasa hivi na kuendelea, nitakuwa namchukua mtoto na kumpeleka shule kila siku.
Chapu.
Kila siku
Mama chapa.
nitakuchapa kweli, ndio.
Wewe unampiga ni? Mbona si mama unamchapa?
Mtundu mtoto wako, yani ni mtundu vibaya mno. Yani hata uko shule kwenyewe.
Usimpige mama. Sawa? Tulie, usimpige mama. Mama hataki kupigwa. Sawa?
Eti nani unataka awe anakupeleka shule, mama au baba? Nani akupeleke shule?
Mama.
Mama. Yeah. Nani mwanangu, mama au baba?
Atako.
Mama.
Mama. Mwambie babako sitaki.
Asa unamfanya hivyo, unamconvince mtoto. Yaani unamshawishi aseme hiyo mama.
Mtoto wa kiume ni mama bana. Angekuwa wa kike kweli.
Basi achana na hayo mambo. Mimi nimesema nitampeleka shule. Wewe muandae.
Anaenda kwa baba. Ah, baba kuvalisha. Anaenda kwa baba.
Ewa. Ewa. Nasongesha kaka kiatu.
Bye.
Ewa.
Bye.
Kwa msisitizo.
Bye. Unaenda kwenye gym, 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 gym.
Wewe sema sema atakupeleka mama shule.
Gym, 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 gym.
Vipi amekula?
Nimempa uji.
Sawa. Sasa.
Ah, ngoja niatoe hapo nje.
Acha mimi nimpeleke basi. Mwana mama, bye.
Hivi mwanangu yuko wapi?
Hivi sijakwambia kama nimemwanzisha shule? Kaja asubuhi babake hapa amebebana amepelekana shuleni.
We, umri yule kashaanza shule. Atakaanza la kwanza akiwa na miaka 5 nini?
Sina cha kumrithisha mwanangu zaidi ya elimu. Kwa hiyo lazima niwekeze nguvu zangu zote kwenye elimu yake.
Lakini ni kweli mwenzangu, unajua kwa usahau mtu kumwanzisha shule mapema, anamaliza shule akiwa na umri mdogo hadi raha. Yaani anakuwa hajaanza mambo mengi.
Pia ubongo wake pia utawahi kutanuka. Alafu pia atakuwa mwepesi sana kwenye kudadavua mambo. Atakuwa mwelewa sana. Sio kama mama zake hapa.
Ehe, nimekumbuka. Hivi mmefikia wapi na Jarufu?
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Tunalea mtoto tu. Hakuna kingine zaidi ya hapo.
Lisa, acha ushamba. Wewe, unajua kulipofikia sasa hivi inabidi tuolewe na Jarufu, kwa sababu kulea mtoto bila baba yake au malezi ya upande mmoja sio mazuri kabisa.
Suzi wewe. Kirahisi rahisi hivi au unajisahaulisha? Naiweka wapi mimi sura yangu kwa wakwe zangu? Na watazamaji? Hiyo confidence inatoka wapi?
Lakini sometimes mtoto anataka joto la baba yake. Unajua wewe kila siku unamkumbatia wewe tu huyo mtoto, anataka pia joto la baba yake.
Hayo ya kwako sasa, umeanza mambo yako. Lakini mimi mbona sioni, yani sioni kibaya chochote wala sioni utofauti wote. Ni kama tunaishi pamoja tu, kwa sababu Jarufu masaa mengi huwa anashinda hapa. Yeye na mtoto wake amekuja mchezecheza naye, mara amemtoa ameenda huko ameenda zurula, anamrudisha. Kwa hiyo ni kama tuko pamoja tu, hakuna ubaya wote. Sioni shida mimi hapa.
Unajua ukisema hivyo unajikatili wewe, mwanao pamoja na baba mtoto wako. Lisa, kuna usiku kulala mnalala wote, mtoto wenu mmeweka kati. Unajua unachezea fursa hiyo. Afu Jarufu ni kijana mzuri sana. Kila mtu wa kike anamezea mate. Mahidiha, changamkia fursa. Unajua usimwone Jarufu anakuja kuja hapa anataka atekeleze mahusiano. Sasa chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Akipata kidemu tu yule. Akipata kidemu tu yule, hata hayo mahitaji ya mtoto hutayaona. Weka kwenye akili yako, wanaume wanabadilika. Sasa hivi Jarufu anafanya yote hayo kwa sababu bado ana hamu na mwanae, lakini akishamzoea atamuona kawaida. Unanielewa? Lakini au atapata mwanamke mwingine ataweza akamtia mimba akamletea mtoto wako akasahaulika, ukalea mtoto mwenyewe. Kakupangia nyumba hii, analipia kodi yeye. Mmempeleka mtoto shule, analipia ada yeye. Mahidiha, una hela kulipia kodi wewe? Una hela kulipia karo ya mwanao? Si hauna eh? Sasa angalia, usirudi katika maisha yako ya zamani kwa ajili ya kumlea mtoto. Au la ukarudi kijijini kulima matembele, uuze matunda ili umlee mtoto.
Yani katika vitu ambavyo siwezi kuruhusu vije kutokea kwenye maisha ya mtoto wangu ni hicho. Yaani nitajitahidi kuhakikisha mwanangu namlea kwenye maadili yaliyo bora. Yaani sitaki ujinga wangu uje kumwathiri na mtoto wangu.
Alafu isitoshe Jarufu bado anakupenda sana. Na ndio maana unaona mguu haukatiki hapa ndani. Tumia bahati ulionayo mwanamke. Moyo wake ukishachoka hutaona hata harufu yake.
Sawa, ila nahitaji muda mrefu sana wa kujitafakari. Siwezi kukurupuka tu.
Sawa. Alafu nitaka nisahau kubwa zaidi. Inabidi ukamfuate mama muombe msamaha. Umueleze kila kitu kilichotokea katika maisha yako. Umueleze ukweli wote.
Kweli hata mimi nilikuwa nimewaza hivyo, lakini naogopa Suzi. Si unajua alivyonifukuza.
Lisa, yule ni mzazi. Zile zilikuwa ni hasira. Wanasemaga mtoto akiunyea mkono haukatwi, unaoshwa. Mama alikufukuza kwa hasira. Kipindi kile ulikuwa na kisilani cha mimba na wewe ukaondoka. Laiti kama ungemwomba msamaha, I hope angekusamehe. Yaani asingeweza kukaza kiasi hiko. Lakini sikusemi kwamba ulikosea, Najua zilikuwa tu hasira za mimba. Ila ukienda sasa hivi kumwomba msamaha, anakusamehe. Yaani lazima, siweki maanani, lakini lazima atakusamehe. Kwanza kakumisi Lisa, miaka 3 na kukaa mbali na mwanao, umemzoea, amekuzoea. Hata hujamisi. Basi tutoke upande wake. Wewe hujamisi mama?
Nimemiss sana mama yangu. Na kingine natamani sana muone mjukuu wake.
Sasa kumbe una delay wapi?
Sawa, nimekuelewa Suzi. Ili nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Ngoja nikuandalie chochote kitu basi.
Okay, mimi niendelee kuangalia TV.
Enjoy.
Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa kuacha
Ah, shoga yangu, mbona umependeza hivyo? Ulikuwa unaelekea wapi?
Nimependeza wapi? Huu mguu ulikuwa wako.
Basi una bahati, maana mimi ndo nilikuwa natoka hivyo shoga yangu. Kwa ungefika pale ukutana na kufuli, sio ungefanyaje?
Suzi, hujaacha tu kuzurula.
Haya, namwachia nani?
Kweli ukuu wewe mtoto. Mimi bwana nipo hapo kwa Mama Lisa tangu jana. Nikasema leo nije kunyosha miguu kwako nije nikusalimie.
Wewe Lisa usiniambie, kwa mama Lisa.
Ndugu yangu, nilikwambia ushauri wako lazima niufanyie kazi. Nimekuja tangu jana, nimemueleza kila kitu, situation nzima nilopitia. Kanisamee mama yangu japokuwa nimemtoa machozi mpaka nimejisikia vibaya.
Ila Lisa shoga yangu umefanya jambo la muhimu sana. Unajua katika hii dunia bila radhi ya mzazi ni kitu kibaya sana. Tena hasa radhi ya mama. Maana mama ni kitu kikubwa hapa duniani.
Kweli.
Kwa hiyo kama mama ushamwomba msamaha, amekunjua nafsi juu yako. Yaani hapo hata mambo yako sasa hivi utaona anaenda hivi, ananyooka.
Tukoze mwenyewe kaniambia, mwanangu kweli wewe ni shujaa. Uliwezaje kustahimili mapito yote hayo? Nikamwambia mama ni Mungu tu. Kaniambia da. Kasikitika. Sasa kingine, kamfurahia mjukuu wake kuliko nilivyotegemea.
Kwa hiyo mwanangu yuko wapi?
Na nimemwacha huko na bibi yake. Unadhani yule mama anataka hata kumwachia mjukuu wake?
Wewe tena cha uvivu. Usitaki kuniambia mtoto sasa hivi utamwacha kwa mama. Alale kwa mama, ashinde kwa mama, malazi yake yote ishie kwa mama.
Sasa kwani kuna shida gani jamani? Mama wangu yuko hai. Angekuwa amekufa ningeteseka. Yuko hai, mzima na nguvu na afya tele. Yaani ni kujipa shida.
Ah, kama mwenzangu nipishe. Kakulea wewe, sasa hivi tuna mjukuu, muache mama yangu. Sasa hivi mdaka kula matunda yake, relax.
Kwanza mimi hapa sasa hivi nina mpango wa kufungua biashara. Nianze kukaa nyumbani bana inanichosha. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kuleta mfanyakazi pale nyumbani, lakini kwa kuwa mama yupo, tushaelewana. Isiwe ila bora niwe nampa Mama Lisa anywe soda mwenyewe, anue vitenge vyake vya batiki avae kuliko na kuzitupa huko.
Nawe jaribu kupangisha nyumba kubwa ile. Nyumba kubwa ina vyumba viwili, ina sitting room, ina choo, ina jiko. Mchukue mama, chumba cha wageni atakaa yeye.
Alafu kwake atakaa nani?
Atafunga, wewe si mvivu. Unataka kulelea mtoto. Mlete kwako pale ukae naye karibu karibu kabisa.
Hebu niache huko. Aya bana, mimi ngoja nirudishe miguu kwa Mama Lisa, maana nilikuwa nakuja kukuona tu.
Natamani na mimi niende nikamuone mama, ila naona aibu yani. Sijui uso wangu nitaweka wapi.
Hivi tangu nimeondoka ulishi kuonana naye kweli?
Wewe Lisa, usiniambie hivyo. Yaani mimi nionae na mama, uso wangu ningeweka wapi? Kwanza hapa ningekuwa namuomba Mwenyezi Mungu nisikutane naye. Maana hama ningekutana naye, maswali yake ningempa majibu gani? Angeniuliza Lisa yuko wapi, ningemjibu nini? Na mimi nilipokwenda sipajui mwenzangu.
Uzuri amesha fresh, haya ya nyuma yote tushaachana nayo. Twende tu leo ukamsalimie basi.
Lakini hana hasira na mimi.
Wala asila basi zingeanzia kwangu tu.
Sija kanibalasa.
Twende bana.
Shoga yangu.
kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa kuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo.
Pita, mlango uko wazi.
Ah, mimi naogopa kifo.
Lisa mwanangu, najua umepitia mengi ya kuhuzunisha na kusikitisha, lakini si vema kukumbusha machungu ya donda lililopona. Nimegundua makosa yangu, naomba msamaha wako. Naomba nishiriki kuwa baba kwenu na babu wa mjukuu wangu. Najua hakuna kitu kinachoweza kushindikana, lakini tu kwa msamaha, naomba mnisamehe wanangu. Nimejifunza mengi sana katika dunia hii, na nyinyi mmenipa somo kubwa sana. Wanangu, naomba mnisamehe. Mungu ameumba maradhi ili kujifunza sisi waja wake kwa ajili ya kesho yetu. Nimekaa kitandani miaka miwili kwa ajili ya maradhi, lakini baadaye sauti ikaja ikaniambia, omba msamaha. Mr. D aombe msamaha watoto. Basi na mimi niko mbele yenu hapa. Niko mbele yenu. Lisa,
Baba, unafanya nini?
naomba mnisamehe wanangu. Jarufu.
Uko unavuka mipaka sana babangu.
Baba, usipige magoti tafadhali.
Lisa, naomba unisamehe mwanangu.
Mimi nimeshakusamehe tayari, lakini hata mimi pia nilikukosea. Nahitaji msamaha wako pia.
Nimekusamehe pia mwanangu.
Naomba uketi tafadhali. Binti yako nilishasahau kila kitu, na sasa hivi nimeanza ukurasa mpya. Kuwa na amani.
Asante sana mwanangu.
Nashukuru Mungu ameunganisha tena familia yangu.
Mbona umenikazia macho sana mpaka unanifanya nijihisi aibu?
Kuna matunda mengi sana duniani, lakini sijui wewe nikufanishe na tunda la aina gani. Lisa, wewe ni mzuri na ni mrembo sana. Naogopa hata kukugusa. Naona kama nitakuchafua vile. Unapotabasamu, huzuni kwangu hupotea. Ghafla najikuta mwenye furaha sana. Ulikuwa una uwezo kumchukua mwanaume yoyote duniani, lakini wewe umenichagua mimi. Jinsi ulivyo wewe ndivyo nipendavyo mimi. Tabasamu lako linanifanya usiku kucha na weweseka.
Na unaponiaga kutoka, ni nia ngumu sana kukuruhusu kwa sababu ya wivu tu ambao nilikuwa nao juu yako. Yaani sijali hata nafsi yangu kwa sababu yote nakupenda wewe. Lisa, unaweza kufunga macho tafadhali? Kuna zawadi nzuri nimekuandalia.
Kwa nini nifumbe macho? Ni zawadi ya aina gani hiyo? Si unipe tu.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Ni zawadi nzuri tu, wala usio na wasiwasi.
Kama unataka kunikimbia je?
Mimi nikukimbia wewe? Hakuna mwanaume mpumbavu na mjinga atakayefanya hivyo. Kwa mwanamke mzuri kama wewe akukimbia kwa sehemu kama hii, haiwezekani.
Sawa. Mashairi na misemo yako yamenishawishi.
Nitapohesabu mpaka tatu ndipo nitakufungua macho yako.
Sawa.
1, 2, 3.
Jarufu.
Naomba nikuoe tafadhali. Uwe mke wangu wa halali kabisa.
Jarufu.
Peace. Peace.
Asante. Asante kwa kuniamini na kunichagua tena kuwa sehemu ya maisha yako.
Asante pia kwa kunikubalia ombi langu. Na ungenikataa, ungeniua kwa pressure.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you,